Sema kwamba Zuchu kinamna kama amemloga Diamond, ndio maana Diamond hawezi kuoa.
Ai, ai, ai. Anamloga kwa sababu gani? Bibi muda mwingine mapenzi tu. Hakuna penzi la uchawi. Penzi la uchawi mwanamke wote kama anaenda kuloga mimi namuona kamchu. Hana akili. Kwa sababu mpaka muda huu unaenda kuloga mapenzi, ina maana baadaye dawa zikiisha uende ukali juu. Zuchu viuno vyake bibi. Bwana kila siku anaonyesha mambo katika majukwaa, nyinyi wenyewe hamuoni.
Lakini Masha, jambo la mwisho, jambo la mwisho.
Ni adhari ndio ilikuwa chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana.
Rashida Rashida. Njoo mama, njoo.
Nimetoka kwenye shughuli mimi.
Mama najua umechoka. Mama, Diamond kapiga magoti.
Shughuli mimi sio mimi. Eh?
Diamond kapiga magoti kwa Zuchu. Ah, anasemaje?
Babe.
Eti anasemaje wao? Bosi wenu kalogwa. Sasa bosi viuno vya ule mtoto.
Ah,
Sema sema damu kubwa sema.
bosi kanogewa. Yaliyomo yamo ukiona hivyo kwa Zuchu.
Wewe.
Zuchu ana kazi mbovu, umeelewa? Na amefundwa amefundika.
Kabisa. Ndio.
Si unanielewa?
Mtoto amependwa.
Wala hajalogwa. Kapewa vitu na vimemfikisha na mpaka sasa hivi umeelewa?
Mpaka sasa hivi bwana yuko naye kidani ndani.
Yaani kila kiingiza jini linapanda. Si unanielewa?
Lakini mama, kuna zile habari ambazo
Habari gani babu we?
mwaka huu 2024 wameachana mara mbili.
Eh.
Diamond ameannounce kwamba yeye sio ajulikane kama single, wamerudiana.
Kaachana naye Diamond, kaachana naye.
Alafu Zuchu naye akasema
We.
Ngoja kwanza nawaambia mimi nataka niwaambie.
Sasa hivi wako jukwani muda huu. Wambea wamelala. Huyu hapa nani? Tajiri mkubwa kapiga goti mwenyewe.
Diamond hajawahi kuachana na Zuchu.
Jamani, magoti zangu nimeomba sana dua jana sijalala mama.
Umeona?
Mama nimeswali.
Najua.
Siku yangu ya leo nzima mimi naswali naomba.
Najua Masha. Najua.
Jamani, watalipa shida zake matabaka.
Najua.
Na kweli penzi tunalo.
Hiyo waambie kabisa hawajawahi kuachana wale watu.
Nasemaje? Subiri niwaambie.
Waambie.
Wanasubiri waachane. Mtasubiri sana. Mpaka sasa hivi bosi wangu Zuchu kamweka Diamond hapa.
Hatari.
Kidani ndani, yani hivi.
Umeona?
Tunatamba naye.
Zuchu kamweka Diamond kitandani.
Waambie wako bene bene.
Bwana yuko naye, bwana anatamba naye.
Na analala naye na anamka naye.
Kabisa.
Na anampikia vyakula vyote asubuhi na mchana na jioni.
Masha, kuna watu wanahisi kwamba kuna watu wanawaloga Diamond na Zuchu ili waachane.
Haiwezekani.
Hawezi kuroga watu.
Yaani haiwezekani, hakuna penzi la dawa na hakuna mtu. Kwanza mimi uchawi mimi kama mimi siuamini. Mama unaamini uchawi?
Siwezi kuamini mimi ninavyojua mimi Diamond kwa Zuchu amefika, asikii wala aoni, akohoi wala ahemi, yani yuko lele lele.
Mimi siuamini uchawi mpaka muda huu. Na Zuchu naye. Alafu watu wasiokijua leo nawaibia siri.
Ndoa lini?
Acha niwaibie kidogo.
Ah, ndio hayo surprise.
Wewe naibia, unajua Zuchu ukubwa akafundishwa na Diamond. Mwanamume wake wa kwanza ni hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa wale wakubwa watakuwa mmenielewa.
Umeona?
Ndio, kwa wale wakubwa watakuwa mmenielewa.
Diamond ndio kamaliza shughuli.
Ndio kamaliza shughuli mpaka mlima wake.
Kafungua mlango.
Ndio kafungua milango.
Vipi kwenye swala la ndoa?
Habari ndio hiyo.
Maana unaona Esma Platnumz tayari kashaolewa na Queen Darleen amesema kwamba inafuata ni ya Diamond pamoja na Zuchu. Wewe mtu wake karibu wa Zuchu, je, kuna kitu gani kinatarajia kwa Diamond na Zuchu?
Kwanza kabisa kwa habari za chini chini tu kuna process zinaendelea. Hivyo naweza nikwambia Watanzania nikiwa kama chawa wa Zuchu hapa, yani wakae tayari. Umenielewa? Mambo yanakuja na kama unavyojua damu kubwa. Damu kubwa huyu hapa niko naye, shughuli tutaiweka hapa.
Somo.
Hadi Yakobo tutambeba juu kama nani.
Wenye shughuli zetu, wenye jambo letu.
Twende wenye shughuli zetu. Upo ukimuuliza la shida njaa, salamu zinaenda wapi?
Mambo yaweke chini ya kapeti. Umeambiwa usiyatoe yote. Tatizo Masha unayabwaga sana.
Mama. Tatizo furaha Rashida.
Usijimalize bwana we.
Rashida furaha, Rashida furaha.
Tulia, tulia mama. Loze.
Rashida furaha ndio nayo.
Loze.
Kumbe unateseka sana Diamond na
Loze.
Watu wengi.
Zuchu, mbona tofauti?
Jamani, napokea simu kibao. Jamani, ngoja kwanza.
Tuzungumzie ndoa ya Esma Platnumz.
Hatari.
Tunaona Esma Platnumz amefunga ndoa, lakini ni ndoa kama ya siri fulani hivi, haina kubwa sana. Kwa kipindi hicho ambacho yuko kwenye ndoa, ni kitu gani ambacho tukitegemea kutoka kwake?
Kwa sasa hivi kwanza niwaambie dunia hii ni ndoa ya kwanza na ya mwisho ya Esma. Dunia inakuwa ijue. Amevuka.
Kwanza tena
Hii ni ndoa yake ya kwanza na ya mwisho tena. Yaani si alikuwa na ndoa kibao namaanisha.
Petimani
Na Yesu wote wanashazoea kwamba wewe akai. Hii ndoa yake ya mwisho. Yule jembe ujue ni Mmakonde. Umeelewa? Na alishakuwa Mmakonde. Wewe mwenyewe bwana umemuona. Bwana yuko ngali ngali. Mama malizia mambo ya pambe.
Bwana yuko full package, yuko complete, hana kazi mbovu, mbele anacheza, nyuma anacheza. Kwa hiyo mengine tuwaachie wenyewe.
Kabisa.
Esma ndoa anayo, ndio anatamba nayo, mume anaye, mume analala naye na mume anamka naye.
Anatamba nayo. Anaamka naye.
Wanaosubiri kuachana watasubiri sana.
Kabisa.
Masha kama chawa wa Zuchu.
Na nyimbo moja. Wanasubiri kuachana kuanzia ubazo wa kwa kaka na ubazo wa kwa dada. Kwa nani wa kwa dada.
Okay.
Watasubiri sana.
Kama chawa wa Zuchu, ni kweli kwamba Zuchu na Anjella wameingia studio tayari kutengeneza ngoma?
Anyie subirini, kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kula. Kaeni sasa ya, mbona mnataka vitu vingi? Rashida tuondoke mama wangu.
Salamu kwa Mange Kimambi.
Nishamaliza Masha.
Salamu kwa Mange.
Sisi hapa nisubiri kwanza.
Maana kama nimefahamia haya mambo.
Kwa hapa unapoona ngoja.
Hizi ziko sio habari zako.
Kwa hapa nyimbo imeimbwa na Diamond. Labda leo niwafahamishe. Alisema salamu zende kwa Wanjala, Masha Kitasa.
Dorimasha kitasa kwenye mwenyewe. Hatari! Wakali wenye kazi zetu.
Sisi wenyewe ndio wakali wa kazi zetu. Enzi enzi na enzi, si ndio?
Habari zetu.
Ni mwenyewe unyama wote nimeupata kwa bi mkubwa. Umeona? Sisi ndio kwa tuwale leta msamwana kwa Bukujero, lakini mwisho wa siku sasa hivi hamna cha msamwana ala nini. Zuchu kakaba.
Masha usiyamalize mwanangu.
Wewe Simba amepiga goti kwa Zuchu jukwani kabisa.
Masha imeisha, imeisha.
Yaani amejipeleka mazima mazima.
Masha, kuna watu wanahisi hii ni kiki.
Amefanya hivi, amefanya hivi bosi wangu.
Imeisha. Imeisha mwanangu, imeisha.
Diamond amefanya hivi mama hivi.
Habari ndio hiyo.
Hivi amesema amna, dua zangu zimetimia.
Lazima afanye mambo anayopewa.
Asante. Wewe walikuwa wanasubiri watende.
Vipi ndoa zako lakini Masha?
Vile kwa we simu zilikuwa ziko nyingi. Simu zilikuwa nyingi. Unapigiwa simu mpaka unachanganyikiwa, Masha kwani kweli? Masha kweli. Mimi nilikuwa sina cha kuongea kwa sababu nilikuwa naogopa. Nilikuwa nasema bosi wangu kama wakiwa wameachana itakuwaje? Kuna watu wanafurahia.
Diamond hawezi kuachana na anapewa mambo ya visiwani.
Hawawezi, wasubiri sana. Yaani haiwezekani.
Diamond anasafirishwa anapelekwa visiwani sasa hivi.
Na hiyo inatosha, hata wachawi hao wanashaua.
Masha, mimi nimemaliza, endelea.
Nakuwa kimya sana kwa sababu kuna vitu navipanga vya mwaka huu ndio maana. Yeah.
Kama kitu gani?
Jamani siri
Au ndoa?
nani atanioa mimi?
Hawapo.
Hamna.
Kwani huna mpenzi?
Mimi niko single.
Ya Masha.
Okay.
Nakwenda koma.
Masha, hapo ulipozungumzia swala la usingo umenikumbusha jambo moja muhimu ambalo nilitamani kukuuliza tangu na wewe.
We. Aya, interview ilikuwa ya Ukamba, komeni.
Samahani Masha, hebu tusikilize kwanza tafadhali.
Mtapiga watu vichwa hapo, ngoja nikaze.
Tunajua hakuna rafiki wa Zuchu katika nchi kama Masha Love. Tunaomba tuwekee wazi haya yanaendelea.
Bosi wangu kwanza mpaka dakika hii nimesahau. Mungu wangu we. Bosi wangu mpaka sasa hivi Simba mwenyewe amepiga magoti kwa Zuhura, wewe uogope.
Amekuja kupiga magoti. Sasa hivi
Angalia uone. Sasa hivi make mmelala Mbeya. Mambo haya hapa meupe. Angalia bosi na tajiri uliojionea. Wapemba mtuache.